Ambaye ni mrithi wa aliyekuwa kiongozi wa Hamas kule Mashariki ya Kati baada ya kuuawa juma iliyopita. Sinwar anazungumzwa kama mmoja wa watu ambao walikuwa ni majasusi wa muda mrefu ndani ya Hamas na amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu. Tumtazame sasa, anaweza kuziba pengo aliloliacha mtangulizi wake?
Asante sana Yahya Sinwar huyu ama Yahya Sinwar, kiongozi huyu mpya sasa wa kisiasa wa taifa hilo la so taifa, chama cha Hamas Mashariki ya Kati, ni kiongozi ambaye kwa kweli na yeye pia ni mmoja wa wahanga wakubwa wa mfumo wa Israeli. Ni moja ya kiongozi ambaye pia naye anatafutwa sana kuuawa. Kwa maana kwa moja ama nyingine amewekwa katika position ambayo, kwa nafasi ambayo kidogo ni ngumu na inahatarisha pia maisha yake yeye pamoja na familia yake. Lakini mkutano uliofanyika huko Doha, Katari, wanachama wa chama cha Hamas ama wakombozi ama wanaharakati wa Mashariki ya Kati au Palestina waliona vyema kabisa mtu pekee ambaye anafaa kabisa kumchagua basi ni Yahya Sinwar ama Yahya Sinwar ambaye pia ni mmoja wa viongozi pia ambao wanatafutwa sana kwa udi na uvumba kuuawa na vikosi ama vikosi vya kijasusi kuna kama Mossad wa Israel. Sababu kumbuka pia vile vile Sinwar ana tofauti na Ismail Haniyeh, wote wamepewa kesi moja kwamba wanahusika na mauaji yaliyotokea Oktoba 7, 2023, kwamba mauaji ya Waisraeli 1400 na wengine 800 majeruhi na wengine 240 kutekwa. Wote hawa wamewekwa katika sehemu moja, maana watu ambao wanatafutwa the most wanted na serikali ya Kizayuni ama serikali ya Israel. Lakini kwenye upande wa uongozi ni moja ya kiongozi ambaye inasemekana kwamba ni kiongozi ambaye ana misimamo mikali zaidi, ana misimamo mikali zaidi kuliko Ismail Haniyeh. Ismail Haniyeh alikuwa ni kiongozi ambaye yupo katikati, yuko upande huu na yuko upande huu, lakini pia alikuwa ni mmoja wa wasuluhishi wakubwa wa mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Ndio maana kuna ambao wanaloma kwamba inakuwaje serikali ya Israeli imekwenda kumuua, imekuwaje inakwenda kumuua kiongozi ambaye ni msuluhishi? Inakuwaje kwamba Sinwar ya Ismail Haniyeh alikuwa ndo anapambana kwamba kumaliza huu mgogoro, vita visimame, lakini mwisho wa siku Israeli imemuua. Israeli wanasema kwamba Ismail Haniyeh ni mmoja ya viongozi ambao walipanga mipango ya kuwaua watu wake tarehe 7 mwezi huo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini kwa upande wa Yahya Sinwar sasa ni kiongozi ambaye huyu sasa Hamas inakwenda kusimama tena. Hamas inakwenda kusimama tena. Kwanza vile vile kumbuka maisha yake yote Sinwar, maisha yake yote Sinwar yupo Gaza hapo hapo. Hajawahi kimbia Gaza. Maisha yake yote unaambiwa yuko Gaza hapo hapo, hajawahi kimbia Gaza. Labda kwa sasa hivi ambapo amechaguliwa kuwa ndo rais wa Hamas, huenda akawa anaishi akapewa makazi huko Doha, Qatar, lakini kwa maisha yake yote amekuwa yuko hapo hapo. Na mwisho wa siku pia ni kwamba Israeli imekuwa ikimtafuta na kumsaka kwa kipindi kirefu pasipo mafanikio, pasipo kumpata. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye pia ana maajabu yake na ni kiongozi ambaye pia anaaminika sana, lakini huu ni mwiba mwingine kwa taifa la Israeli, sababu ni mtu ambaye ni chinja chinja huyu pia wanamuita, ana misimamo mikali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo tusitegemee, kwa lugha nyepesi, tusitegemee kwamba labda Hamas watasimama, tusitegemee kwamba watapunguza kasi, tusitegemee, tutegemee misimamo zaidi, tutegemee mvurugano zaidi, tutegemee visasi zaidi, tutegemee mipango mipya zaidi, lakini pia vile vile tutegemee kwamba huenda pia akabadilika baada ya kuwa kiongozi, kwamba anaweza kufanyaje, anaweza akasimamia swala zima la amani na vita kusimama Mashariki ya Kati. Lakini ni jambo jema kwa sababu viongozi wengi wameuawa. Mohamed Deif imetangazwa kwamba aliuawa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu, lakini haijathibitika. Utakumbuka pia Ismail Haniyeh naye ndio ameuawa huko nchini Israeli akiwa ameenda kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa taifa hilo. Lakini pia vile vile hapo nyuma kidogo viongozi wengine waandamizi kama wanne watano walikwisha uawa na vikosi vya Israeli. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hata rais hata Waisraeli wenyewe wameshangazwa na kwa sababu wanamfahamu kwamba Ismail Haniyeh ni mtu ambaye wanamfahamu, walishawahi kumkamata na baadaye wakaja wakamwachia, amewahi kukaa gerezani sana. Wanamfahamu kwa misimamo yake, lakini kwao kwa Israeli hawajapendezwa na hawakutegemea kama kwamba Sinwar angeweza kuteuliwa kuwa ndio kiongozi wa kisiasa wa chama cha Hamas ama chama cha wanaharakati ndani ya Palestina. Kwa hiyo ndugu yangu Kavano, Taarifa hizi zimekuja na kipindi ambacho bado kuna mvurugano mkubwa hapo Mashariki ya Kati, sana sana kati ya Irani na Israeli kwa kitendo cha Israeli kuendeleza mambo yake ya kuwaua viongozi ndani ya Iran. Lakini tunafahamu ya kwamba tusitegemee basi kwamba Hamas kurudi nyuma au tusitegemee kwamba Hamas watasimama kwa sababu ya kiongozi aliyechaguliwa, kiongozi mwenye msimamo na kiongozi mtata ambaye amewasumbua sana Wayahudi kwa muda mrefu, na pia Wayahudi wanatafuta roho ya Yahya Sinwar mpaka hivi ninavyozungumza.
Asante Mwandagasya, ni kwamba Yahya Sinwar sasa ni kiongozi ambaye ameteuliwa kuwa kiongozi wa Hamas mpya kabisa. Kwa mujibu wa historia yake, inaonekana kwamba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshikilia Hamas. Licha ya kwamba alikuwepo viongozi wengine, alikuwepo kiongozi mwingine na wengine wameshauawa tayari. Sasa yeye ndo ameteuliwa kuwa kiongozi na amewahi kufungwa gerezani kwa muda mrefu, lakini pia ameweza kushiriki harakati zote za ukombozi wa Palestina. Pamoja na hilo sasa, Marekani ni mshirika mkuu wa Israel na hali imekuwa ngumu kwa upande wa ukanda wa Gaza na nchi za Mashariki ya Kati. Pengine tutegemee kwamba hakutakuwa na uwezekano wa vita hii kukoma hivi karibuni, na hali ya uchumi na maisha ya wananchi wa maeneo ya nchi za Mashariki ya Kati, tutarajie nini?
Kifupi ni kwamba dunia nzima inatamani sana kuona huu mgogoro na ambao sasa hivi umekuwa kwa kasi zaidi, ambao baadhi ya wanasiasa wakongwe duniani na wale ambao wako ndani ya Israeli, wapinzani wa Benjamin Netanyahu, wanasema kwamba matatizo yote haya yamesababishwa na Benjamin Netanyahu mwenyewe. Lakini vile vile sawa kwamba mgogoro huu mpaka kwa mara ya kwanza umesababisha soko la hisa duniani kuanguka, na hii ni baada tu ya Irani kutangaza kuivamia Israeli, japo tuoni kama anaweza akavamia, hatuoni hilo swala. Lakini pia vile vile ni kwamba hata Marekani mwenyewe anafahamu kwamba makampuni yake makubwa mafuta, makampuni yake makubwa ya gesi, viwanda vyake vya silaha na pia vile vile kambi za kijeshi ambazo zimesheheni wanajeshi wa Marekani Mashariki ya Kati. Itakumbuka kuna kambi karibia 32 za Marekani pia zinakuwa ziko mashakani. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba kwa hapa tulipofika, kwa kitendo cha Israeli kuendelea kuwa viongozi wa Hezbollah, kuendelea kuwa viongozi wa Hamasi, kuendelea kuwa viongozi wa Irani, kuendelea kuwa watu ndani ya Gaza, kuendelea kushambulia kusini mwa Lebanoni, maana ni kwamba tusitegemee kwamba ugomvi huu unaweza kwenda kuisha ama kupungua kwa hivi karibuni. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu bado moja malengo makubwa ambayo serikali ya Israeli alizungumza mwanzoni kabisa ni malengo makubwa kwamba ni kuhakikisha kwamba wanaifuta Hamas kabisa isiwe sehemu tena tishio kwa upande wa Israeli. Kwa maana Israeli na serikali wanataka vita viendelee mpaka pale ambapo wanafanikiwa kuwafutilia mbali Hamas. Lakini pia vile fahamu kwamba Hamas inaendeshwa kitaasisi, na pia vile vile Hamas hii pia lina jeshi kubwa lenye nguvu tu na brigade kubwa ya Qassam. Maana ni kwamba bado mambo yataendelea kuwa magumu na bado tutegemee mvurugano na mvurugano mkubwa zaidi Mashariki ya Kati, na pengine tutegemee pia siku za usoni kama wasipokuwa waangalifu viongozi wetu, tutegemee kwamba huenda vita vikazuka zaidi sana kati ya Irani pamoja na Israel. Lakini kifupi ni kwamba Marekani ndio mfadhili mkubwa wa hivyo vita, na Marekani naye pia ni mtu ambaye amekuwa anang'ata na kupuliza, sababu kumbuka kauli ambayo amezungumza, amesema kwamba yeye ataisaidia Israeli, yeye ataendelea kuilinda Israeli kwa gharama yote. Na itakumbuka pia hivi tunavyozungumza, kipindi hiki ambacho kuna shida Mashariki ya Kati, kuna mgogoro mkubwa, maana ni kwamba Marekani amepeleka meli vita zile kubwa kabisa, zenye thamani ya bilioni 13 ya Kimarekani zimeingia Mashariki ya Kati. Amepeleka pia destroyer zile kubwa kabisa, mtambo wa kuangamiza nchi zaidi ya 3 zimeingia Mashariki ya Kati. Amepeleka ndege za kivita ambazo ni ndege hatari zaidi ya ndege karibia 30 40 zimeingia Mashariki ya Kati. Amepeleka nyambizi, nyambizi ambazo ni super powered submarine nyambizi ziko Mashariki ya Kati. Amepeleka mifumo ya ulinzi ya kutosha iko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni kwamba
Mwandagasya kuingia sasa kwa huyu Yahya Sinwar kunaonesha kwamba vita itaendelea kuwa kubwa, na Hamas walikuwa wanatafuta namna ya kupata suluhu, akiwemo huyu mtangulizi wake Sinwar. Sasa ameingia mwamba mwenyewe, ameingia mwingine ambaye Hamas wamemwamini. Tutegemee kwamba Marekani na watu wengine, maana yake vita Hamas wanaianza upya ama inakuwa nini?
Mpango wa mazungumzo, mpango wa kutafuta suluhu ama kutafuta amani umeanza muda mrefu sana, ambao umekuwa ukisimamiwa na Umoja wa Kimataifa na baadhi ya wadau kama ilivyokuwa Uturuki, kama ilivyokuwa kwa upande wa Misri pamoja na Katari. Na miezi mitatu nyuma tunaona Mfaransa pia alikuwa ameingilia kati. Mpango wa kutafuta amani sio mpango wa Sinwar. Ni mpango wa baadhi ya wadau mbalimbali na Umoja wa Kimataifa na mashirika ya haki za binadamu na mahakama kubwa kama ICC na ICJ ndo ziliomba kwamba amani itafutwe, sababu ukiangalia ni wazi kabisa kwamba watoto 14,000 wameuawa pale. Sasa hivi kwa taarifa zilizopo karibia watu 186,000 wamekwisha uawa, lakini ni kwamba Hamas wao kama Hamas wao pia wako tayari kwa wote, wako tayari kwa amani, wako tayari vita visimame, lakini pia wako tayari pia vita viendelee. Yani vyovyote vile ambavyo Israel anataka na wao pia vivyo wanataka. Kwa maana ni kwamba kwa ujio mpya wa kiongozi huyu ambaye ni Yahya Sinwar, maana ni kwamba usitegemee vita kusimama na usitegemee kwamba kutakuwa na mteremko ama atakuwa mdhaifu, kwa sababu huyu Sinwar ndio kiongozi mwenye misimamo ambayo ni thabiti na ni misimamo mikali zaidi kuliko marehemu Ismail Haniyeh. Kwa hiyo Sinwar ni mtu ambaye Wayahudi wanamfahamu, ni mtu ambaye haogopi, yani huyu haogopi chochote. Umeona, na huyu mara nyingi anakuwa pale pale Gaza. Kwa maana ni kwamba pale ambapo Israel watakapoleta msimamo wasitegemee mteremko kwa upande wa Hamas, kwa sababu kiongozi aliyekuja sio kiongozi mgeni na sio kiongozi mpya, ni mwanaharakati na ni mpiganaji na ni mfuasi.
Nini ambacho pengine Israel, Hamas na jumuiya za kimataifa zinapaswa zifanye zaidi kuleta amani Mashariki ya Kati?
Jumuiya za kimataifa zimeshafanya sehemu kubwa sana. Utakumbuka mahakama ya ICC ilifanya sehemu yake. Utakumbuka pia mahakama ya ICJ, International Court of Justice, ilifanya sehemu yake Afrika Kusini. Utakumbuka pia vile vile Umoja wa Kimataifa umejaribu sana sana sana, lakini hamna kitu ambacho mpaka sasa hivi kimefanyika. Utakumbuka pia mataifa mbalimbali kama Misri, kama unavyoona Ufaransa, kama unavyoona pia Katari mwenyewe, kama unavyoona pia bado kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Lakini nadhani ni kwamba labda kwa sababu Myahudi huyu yeye ndo yuko juu sana, yeye ndo yuko moto sana, na yeye ameshasema kwamba anawachukulia. Unajua changamoto kubwa ni kwamba wale Hamasi ama Hezbollah ama Wahuthi ama Islamic Jihad, wote hawa hawachukuliwi kama ni watu wa kawaida. Umoja wa Ulaya ukichukua Canada na bunge la Marekani wanawachukulia pia baadhi ya makundi Mashariki ya Kati sio kama wanaharakati ama sio kama wapiganaji ama wakombozi, inawachukulia kama ni magaidi. Kwa hiyo ni kwamba na moja ya sheria kubwa ya magaidi basi ni kuonyesha kwamba unawamaliza wote. Ndio maana unakumbuka kauli ya mwisho ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israeli akiwa anahutubia bunge la Marekani kwa mwaliko wa Republican, alizungumza kwamba anaomba apewe silaha zaidi ili aende kumalizia kazi. Unaona picha kama hiyo ambayo mtu mwenye dhamana, kiongozi mkubwa kama Benjamin Netanyahu anazungumza mbele ya kamera za Umoja wa Kimataifa kwamba anaomba serikali ya Marekani impatie silaha zaidi, impatie msaada zaidi ili aende akamalizie kazi. Ndio maana tunakumbuka pia vile vile bunge la Marekani lilitaka karibia bilioni 26 kwa ajili ya kuipatia Israeli ili kuweza kupambana, lakini mwisho wa siku watoto ndio wanaoumia, wakina mama, wanawake, ukosefu wa usalama, ukosefu wa amani, uchumi kuyumba na mambo mengine kadha. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba cha msingi ni kwamba mtu pekee mwenye uwezo wa kusimamisha hivi vita, mtu pekee mwenye uwezo ni Israeli mwenyewe na serikali yake, ni Israeli na serikali yake mwenyewe wakubali kwamba hapa walipofika inatosha, wanaoumia ni watoto na akina mama, kwamba wapunguze msuguano, wasaini mikataba, wabadilishane wafungwa, vita visimame, kwenda kupiga mahesabu ya nini ambacho kimetokea. Lakini Umoja wa Mataifa hujachoka unapambana, lakini bado hali ni ngumu, kwa sababu vile vita havimuhusu mtu mmoja au wawili. Unakumbuka Irani yupo na mfadhili mkubwa pale Mashariki ya Kati. Unakumbuka Hezbollah wapo. Unakumbuka nani Wahuthi wapo. Unakumbuka Hamas wapo. Kwa hiyo ni vita ambavyo vina watu wengi pale katikati. Kwa kuna hasira nyingi, kuna chuki, kuna visasi, kwa hakuna mtu hata mmoja ambaye ameridhika. Hamna mtu hata mmoja. Kwa hiyo bado wanaendelea kumalizana katika mazingira kama hayo. Labda tu cha msingi ni kwamba watakapofahamu ukweli na kuona kwamba wamefika hatua kwamba mtutu wa bunduki sio njia pekee ya kuweza kumaliza tofauti zao, basi ndio kipindi ambacho tunaona labda wataweka silaha zao chini. Kwa sasa hivi bado msuguano ni mkali sana ndugu yangu Kavano.
Mimi ni kushukuru sana Mpoki Mwandagasya kwa muda huu ambao tumefanya chambuzi.